Mambo vipi mtazamaji YouTube channel yetu? Karibu tena kwa mara nyingine, nimerejea hapa na story ambayo inamuhusu Konde Boy, Konde Nyerere, na kuwa nazungumzia Harmonize. Sasa kama ambavyo unafahamu, Harmonize aliweza kutoa taarifa kwanza kwa baadhi ya watu ambao wana umri chini ya miaka 18 wasiweze kusogelea YouTube channel yake kwa sababu madude ambayo anayaachia sasa hivi si madude ya nchi. Yaani anaachia video fulani ambazo kwa mtu mwingine mwenye umri chini ya miaka 18 kama zitamuia ugumu hivi kuzitazama, kwa sababu tarehe 3 mwezi wa pili mwaka 2020 aliachia video yake ya Hainishtui. Audio ilitoka kitambo kidogo, tuseme kama takriban kama wiki 2 au 3 huko nyuma. Hatimaye ameamua kutoa video sasa, ilikuwa ni juzi tarehe 3. Sasa baada ya kutoa video, kila mmoja ameenda kutazama video ya Harmonize, amekuja na maswali yake kichwani na kumezuka mjadala mkubwa sana kule Instagram. Ndio hicho kikubwa ambacho kimenifanya mimi nije hapa ili nipige story mbili tatu na wewe uniambie kwa upande wako unatazamaje hili ambalo baadhi ya watu wameliwekea mjadala. Kuna mdau mmoja aliposti video ya Harmonize, akamposti na Harmonize mwenyewe, alafu likawa kama vile swali anauliza kwamba kutoka kwa Harmonize WCB ndio kumechangia kuporomoka kwa views kule YouTube, au anatoa video mbaya, au ni vile tu mashabiki wamemchoka hawamuhitaji baada ya kutoka WCB. Ni hoja ambayo ilijengwa na mdai wa muziki na kuweza kuweka hilo. Kuna mdau mmoja ambaye alicomment akasema kwamba tatizo ni hainishtui, kwa hiyo hata nikitoa mawazo yangu najua pia hata yeye anaweza asimshtue. Unaona, kwa mujibu wa huyo mdau, namna ambavyo aliweza kuweka comment yake pale. Hapa na wewe uweze kutupa maoni yako. Juzi Harmonize ameachia video yake ya Hainishtui. Wewe kama shabiki wa Harmonize umeitazama, umeona labda iko vipi, ni mbaya kama ambavyo watu wanasema kwamba video haina ubora, sio nzuri, au kwa upande wako unasemaje? Kwa sababu mpaka dakika hii nazungumza na wewe, video ile iko namba 5 on trending kwa hapa Tanzania, lakini pia ina views 434,544. Ameitoa toka juzi, tukumbuke kwamba ilikuwa ni tarehe 3, lakini mpaka leo iko namba 5 on trending, ina views 434,544. Watu wanakuwa wana compare na video kama za Diamond Platnumz alivyotoa video ya Baba Lao ndani ya masaa 17 ilipata views 1 million. Alivyotoa video ya Yope Remix ambayo ameshirikiana na Innoss'B ndani ya masaa 17 pia ilifikisha views milioni 1 na point something, ndani ya siku 2 ikapata views milioni 3. Umeona? Kwa hiyo watu wanasema kwamba ni kwamba kutoka kwake WCB kumechangia kuweza kumdropisha kimuziki, ameshuka ni kwa sababu labda mashabiki wengi ambao walikuwa wakimsupport Harmonize ni mashabiki ambao amewapata kupitia WCB. Hiyo ni hoja ambayo mdau aliweza kuiweka mezani, na nataka comment yako kutoka kwako kwamba unaona ni sahihi hichi ambacho amekisema mdau. Baada ya Harmonize kutoka WCB, video ambayo au ngoma ambayo imefanya vizuri tu ni Uno. Kuna mtu mmoja alitoa hoja yake akasema kwamba unajua ngoma ya Uno ni ngoma ambayo watu walikuwa wanamtaka kumuona Harmonize ambaye anakuja, yani Harmonize bwana wa moto, Harmonize amekuwa hivyo, umeona. Kwa hiyo ilivyotoka Uno, afu ni ngoma fulani tamu ambayo inachezeka, kila mmoja alitaka kujua iko vipi, na ndio maana watu wengi walienda kuitazama katika YouTube channel ya Harmonize kusema kwamba tukatazame Uno tujue kuna kitu gani special ambacho amekuja nacho. Na ukizingatia mle Uno alimtaja Diamond Platnumz kwamba Uno la Chibu linamkondesha Zari, kwa hiyo watu wakataka kujua je, amemweka mle Diamond, hata kuna picha Diamond imeonekana hiyo sehemu ya Uno la Chibu au imekuwaje? Kwa hiyo ikawa ni sababu moja kwa moja watu wengi kwenda kuitazama, kwa sababu ndani ya siku 2 ilikuwa ina views 1 million. Ilivyotoka tu audio ilipata watu wengi sana, na mpaka dakika hii audio ile ya Uno, kwa sababu ilianza kutoka audio, ina views 1,988,522 mpaka dakika hii ambayo tunazungumza na wewe ina views 1,988,522, ambapo aliiweka katika YouTube channel yake ilikuwa ni Oktoba 24 mwaka 2019. Alivyotoa aliiweka katika YouTube channel yake ilikuwa ni Novemba 5 mwaka 2019, na mpaka sasa ina views 6,536,487. Baada ya hapo alikuja kutoa ngoma yake ya Kushoto Kulia, ambao pia watu wanasema ni kama vile views wamepungua, ambapo alipublish ilikuwa ni Disemba 2 mwaka 2019, ambayo mpaka leo ina views 3,373,801, ambayo alipublish ilikuwa ni Disemba 2 mwaka 2019. Kwa hiyo watu wanaangalia hivyo, wanaona kama vile alivyokuwa WCB na sasa hivi pana utofauti au ubora wa video. Ilivyotoka video ya Kushoto Kulia, pia watu walizungumza akasema si video ambayo waliitarajia, na hii yote ni kwa sababu anaanza kutoa audio, anawapa watu mwanya wa kuweza kuimagine katika vichwa vyao kwamba hii audio amezungumza hivi, basi video itakuwa hivi. Unajua unapotoa audio kila mmoja anakuwa anajijengea taswira ya video namna ambavyo itakuja katika kichwa chake, hali ya kuwa nawe pia malengo yako yanakuwa yameshajenga taswira Nyingine katika kichwa chake kwamba mi video yangu itakuwa hivi, ngoja nitoe audio kwanza. Lakini mashabiki ambao unawaletea audio wanasubiri video na wanakuwa wanawaza kwamba video itakuja katika mlengo wa tofauti, katika mlengo gani, umeona eh? Kwa hiyo inachangia pia labda kutoa hivyo. Kwa alivyotoa kushoto kulia, kila mmoja alizungumza lake. Alivyotoa uno pia yani uno ndo imekuwa hivi, mimi nitarajia nitaona mauno, uno la uswazi, uno la nini, unaona eh? Alafu akatoa uno fulani la tofauti sana. Kwa hiyo hata alipotoa hii hainishtui, kila mmoja amekuwa akizungumza lake, kama ambavyo nimekufahamisha. Ameitoa juzi Februari 3, lakini pia iko namba 5 on trending kwa Tanzania, ina views 434,544. Watu wanasema ndani ya siku hizi tatu, basi kama angekuwa kwa moto ule ambao alikuwa nao WCB, sasa hivi tungekuwa tunahesabu 1 million views ndani ya siku tatu, lakini mpaka dakika hii haijaweza kuwa hivyo. Tukumbuke kwamba katika YouTube channel yake ana subscriber 1,400,000. Umeona, ndo subscriber ambao yuko nao kule katika YouTube channel yake. Kwa hiyo watu wakilinganisha na subscriber na views ambavyo wanaenda, wanaona kama vile Harmonize baada ya kutoka WCB kiukweli amedrop kabisa, baadhi ya watu ambao wanasema. Kwa hiyo wewe kama mtazamaji wa muziki wake unaweza ukadropisha comment yako, alafu mimi nitapita nayo kwa upande mwingine. Ngoma ya mwisho ya Harmonize kutoka akiwa WCB ni ngoma ambayo inaitwa Never Give Up, ndo ngoma ambayo aliitoa alafu akaondoka WCB kama unakumbuka, ambapo alipublish ilikuwa ni tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka 2019, na mpaka dakika hii ni ngoma ambayo ina views 7,770,693, Never Give Up, ambayo ni ngoma ambayo pia ilikuwa inahitaja WCB, na ni ngoma ambayo kama WCB wangezuia ngoma zote za Harmonize, ilikuwa ni ngoma ambayo ina hatimiliki ya WCB. Lakini ngoma ambayo ilikuwa ya kwanza kuitoa akiwa nje ya WCB, na ilikuja sio kama official release kwa sababu ni ngoma ambayo alishirikiana na Eddy Kenzo, na ikasema ni ngoma ambayo ameshirikishwa na Eddy Kenzo, lakini pia aliiweka katika YouTube channel yake. Ni ngoma ambayo inaitwa Inabana. Actually mwanzoni ilitoka ile na Chameleone, Jose Chameleone, lakini baadaye ikaja kutoka na Eddy Kenzo na ndio ikawa official, ambayo yenyewe ina alipublish ilikuwa ni Agosti 28 mwaka 2019, ina watu 2,365,601. Na watu wanarejea katika ngoma ambazo alifanya akiwa Wasafi na ngoma ambayo ilifanya vizuri pia. Kuna baadhi ya ngoma ambazo ziko pale. Kuna ngoma ambayo inaitwa Kwangwaru ambayo alimshirikisha Diamond Platnumz, ina mwaka mmoja, ni ngoma ambayo ina views milioni 58. Lakini pia kuna ngoma ya Bado ambayo alishirikiana na Diamond Platnumz, ina miaka mitatu huko nyuma, ina watu 24,000. Ngoma nyingine ambayo amefanya ni Happy Birthday, ina watu milioni 19 na miaka miwili. Ngoma ya Ayola ina miaka 4, ina watu milioni 17. Lakini pia kuna ngoma ya Nambie ina miaka miwili na watu milioni 12. Kuna ngoma yake ambayo alifanya inaitwa Kainama ambayo alifanya akiwa na Diamond Platnumz na Burna Boy, ina miezi 10, ina watu milioni 14. Ana ngoma yake ya Matatizo ina watu milioni 14 ambayo ina miaka mitatu. Ana ngoma yake ambayo alifanya na Rich Mavoko Show Me ina watu milioni 16. Unaweza ukaangalia kwa hata ngoma ambayo amefanya na Burna Boy na Diamond Platnumz ina miezi 10, ina watu milioni 14. Kwa hiyo watu wanakuwa wanalinganisha kwamba kama ni watu milioni 14 na sasa hivi ngoma ameitoa ina miezi miwili au na mwezi mmoja, tuseme tu kama 2019 mwishoni ile Novemba, sasa hivi itakuwa na miezi mingapi? Miezi mitatu eh? Lakini mpaka dakika hii ina watu milioni 6. Kwa hiyo ukilinganisha ngoma yenye milioni 14 ambayo ilitoka ina miezi 10 na hii ngoma ya Uno ina milioni 6, kwa hiyo watu wanasema kwamba ni kama atakuwa anafanya vizuri, kwa sababu kama ngoma alitoa akiwa WCB na miezi 10 na watu milioni 14, alafu upige hesabu hii na miezi mitatu na watu milioni 6, amepelea milioni ngapi? Milioni 8 kuweza kufikia ile ngoma ya miezi 10 ambayo ina milioni 14. Kama watu wakiendelea kuitazama vizuri, inaweza ikaipiku katika rekodi, kwa sababu ile tayari ina miezi 10 na hii ina miezi mitatu. Kwa hiyo kama tuseme ndani ya miezi mitatu ana watu milioni 6, tugawanye 6 mara 3 tupate views milioni 2 2 kila mwezi. Kwa hiyo kuja kuongeza hii miezi mingine 7 tukaweka views milioni 2 2, ndio tutapata ile 14, si ndio? Ukijumlisha na hii utapata kama views milioni 20. Kwa hiyo ni kama vile anafanya vizuri kwa mujibu wa watu wengine wanasema kwamba tuchukue muda mfupi ambao ametoka WCB na tuangalie muda mrefu ambao amekaa WCB. Kwa hiyo utapata jibu kwamba muda ambao ametoka WCB ngoma imefanya vizuri pia, sababu ngoma ina milioni 6 ndani ya miezi mitatu. Kwa hiyo mimi nikasema si mbaya, kila mdau amekuwa na maoni yake. Kwa upande wako unaweza ukatupatia maoni yako alafu ukatuambia unaonaje hichi kitu cha Harmonize, watu ambao wanajaji na kusema kwamba kuondoka kwake WCB kumemfanya aweze kupunguza views katika YouTube channel yake, views wamepungua, hawapandi kama ambavyo alikuwa WCB. Sijui kwa upande wako unaionaje hii, ila unaweza ukadropisha comment yako ukatuambia, mimi naona kama hapa kuna kadha wa kadha, hapa mimi naona kweli ameshuka, hapa mimi naona amepanda, hapa mimi naona kitu hivi. Kwa hiyo unaweza ukadropisha comment yako kwa namna hiyo ili tuweze kwenda sawa kabisa. Lakini kuna ngoma nyingine ambayo ameitoa, ameshirikiana na Mr Eazi kutoka kule nchini Nigeria, inaitwa Tepe. Kwa muda ambao mimi nimeitazama ni kama masaa matatu Ilikuwa imewekwa, ilikuwa ina watu 5,000. Umeona? Mimi nimeitazama kama masaa matatu baada ya kuwa imepublishiwa kule YouTube na nikakuta ina watu 5,000. Kwa hiyo tutazame hichi na namna ambavyo Harmonize anaenda, unaweza ukadropisha comment yako. Watu wanasema kwamba tuweke ushabiki pembeni, tuzungumze katika fakti ili tuone ni namna gani hoja ya mdau ambaye alileta kule Instagram kusema kwamba kuondoka kwa Harmonize WCB kumechangia kuweza kuporomoka kwa ngoma zake kule YouTube, hapati views wengi kama ambavyo alikuwa akipata akiwa WCB, au video zake zimekuwa mbaya, si nzuri, hazivutii watu kama ambavyo alikuwa WCB. Dropisha comment yako alafu mimi nitapita nayo. Shukrani sana kwa ambaye umeweza kusubscribe YouTube channel yetu. Nikuombe tu kwa ambaye hujafanya hivyo, bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Utakuwa umetisha zaidi, kwani utakuwa umekuwa wa kwanza kupata taarifa zetu pale ambapo tutakuwa tunakuwekea taarifa ambazo zinakuwa zimetufikia. Mimi naitwa Fatma, waweza kunifuatilia kupitia Instagram page yangu natumia Fatma Sinda. Karibu kwa comment, ku like na kushare. Nikutakie siku njema, kwa heri.